Strong vitasanight kutoka Mwanza. Haya. Haya. Na Karim Mandonga pia si mwepesi, ana power.
Yeah.
Ana power.
Ana power lakini yani punching yake sio nzuri. Ni kama angekuwa na punch vizuri, hiyo power yake ingeweza kuwa na msaada.
Unaweza kuona kama haitokei mbali, lakini kimkuta namtikisa hivi. Siku za hivi karibuni pia hajawa vibaya sana, kwa sababu
Moja kati ya mambo ambayo nimeona kwenye hii fight kidogo Mandonga ameimprove ni uwezo wake wa kudodge na kuslip punches. Amekuwa akipisha vizuri sana na kufanya ngumi nyingi za Moses Golola ziwe zinapita, zina miss.
karibuni alimaliza raundi 10 Kenya.
Ana slip vizuri, ana dodge safi sana. Ni moja kati ya weakness ambayo alikuwa nayo before. Hakuwa mzuri sana kwenye kupisha punches.
Alikuwa anatafuta uppercut moja lakini haikwenda sawa sawa. Haya, wanasema tuone hiyo burudani. Wengi walikuwa wanamsubiria Mandonga dhidi ya Golola Moses, na yale maneno ya Golola Moses ya kusema kwamba yeye amekuja kummaliza Mandonga. Je, itawezekana ama la? Wana toeni mikono, chezeni nyinyi. Si mliongea sana, sasa nini? Achaneni. Achaneni mcheze, hamna kukumbatiana. Haya.
Imekuwa ni fight ambayo kumekuwa na clinching nyingi sana ama kukumbatiana kwingi sana, kwa sababu wote wawili wanafanana. Yaani wakiwa wanatupa ngumi anaingia mzima mzima, kwa wanakutana katikati, clinching inatokea.
Moja kati ya pambano ambalo watu wanataka kulishuhudia, wanataka kuona ni kwa kiasi gani hasa huyu Golola yale maneno ambayo alikuwa anayazungumza anaweza akayatimiza hapa. Lakini Mandonga mtu kazi, wasema yeye ni mtu wa kazi. Je, hiyo kazi ataifanya dhidi ya Golola Moses? Kiukweli imekuwa kama hivyo kwa muda mwingi, imekuwa ni kukumbatiana. Haya, hauoni ule ufundi ambao tunaozungumza, angalia ni kusukumana kama hivyo na kumwambia bwana, huu mkono hapana, sio hapo nini jamaa. Labda hapa kitu ambacho tunakitegemea kuona, unaweza kaotewa mtu punch moja ambayo ikawa na madhara zaidi.
Yes, kwenye fight kama hizi huwa ni sucker punch tu ndio ambayo labda inaweza ikatengeneza utofauti, kwa maana ile ngumi ambayo ipo tu imetokea kusikojulikana ikatua, fight ikawa imeishia hapo, lakini otherwise bado hauoni wakijaribu kuscore points zaidi na zaidi. Imekuwa ni fight ambayo
Kiukweli najaribu kumwangalia Golola Moses, namuona pia kama pumzi yake pia anaitafuta. Ungemuona wakati anaenda na pia alivyokaa, unaweza kuhisi kama kuna kitu ambacho cha ziada kuhusiana na pumzi yake, lakini ukimwangalia Karim kwenye kona yake wala hajataka kukaa, ni mtu ambaye amesimama yupo anasikia maelekezo yake kama hivyo unavyomuona Karim Mandonga. Pengine labda kama kona yake imeona hivyo inaweza ikatumia kama faida, lakini kwa kiasi kikubwa ukiangalia haya kocha wake anamwambia sasa nenda basi kacheze ndugu yangu. Umeona, jaribu kwa kumba hapo, anatafuta nini hapo Idani? Anambana kama tumbo hivi au ndo anatafuta pumzi ambayo ilikuwa imejificha ndani ya tumbo au ni kitu gani hasa hicho? Karimu huyo anaenda huku ambayo imevuka bila mafanikio. Angalia pambano ambao walikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa ndio hilo hapo. Golola anatumia mkono wake huo huku mwingine ukiwa Karimu ameuzuia. Naangalia kama Karimu ni kama anatafuta msaada hivi kwa referee, lakini referee anasema hapana bwana, cheza. Kama ulivyosema, Karimu amekuwa mjanja sana kwenye kukwepa.
Amekuwa akiziona vyema punches za Moses Golola. Uliniuliza kwa nini Golola ni kama amechoka. Jibu linaweza kuwa ni rahisi. Golola amemiss punches nyingi sana ambazo nahisi zimenyonya energy yake, kwa sababu kwenye boxing ukiwa na miss punches nyingi sana zinanyonya energy yako. So ni rahisi kwa upepo kukata kwa sababu unapiga ngumi nyingi ambazo zinapita hewani.
Hapa kati moja ambayo imekataa, ameitafuta tena.
Nice uppercut.
Ametafuta tena, ni kama imemkubali hivi kwa Golola, lakini bado amerudi na gari yake iko juu. Mandonga ameenda. Ile jua hapo lazima waambie haya bwana, kaa mbali twende. Watu wanasema Mandonga, Mandonga. Kumbuka kwamba huyu ni mtu wa burudani kwenye ulingo. Ni moja kati ya mtu ambaye burudani yake ndio inapendwa zaidi hapa nchini.
Yes, kuna left moja amekutana nayo Mandonga njiani akiwa kwenye mchakato wa kuingia ndani.
Ikiwa kwenye safari yake.
Kuingia ndani akutana left katikati, lakini bahati nzuri haikumletea shida.
Haya, hiyo hapo pia straight punch ambayo imeenda, lakini bado haijamletea shida.
Left nyingine ameiona, ameslip vyema, amedoji vyema,
Unaweza kusema ni rahisi zaidi kuziona namna gani hasa punch za Golola anavyozipiga, ni kama anajianza hivi.
kwa sababu ngumi zake zinatokea mbali na hazitoki faster, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa Mandonga kuziona na kuslip au kudodge, kupisha kuondoka.
Karim kama anataka kupiga combination, lakini akashtuka akasema a, ngoja nipumzike kidogo. Haya, alikuwa anatafuta eneo ambalo ni la hatari zaidi. Karim Mandonga tumia mkono wake wa kushoto.
Ukimwangalia Golola ni kama tayari upepo unaweza kukata.
Golola ni kama sasa amejichanganya, lakini bado inawezekana labda ni
Ukiangalia lugha yake ya mwili na anavyoema, unaona kabisa kama kuna kauchovu fulani ameanza kumchukua.
Mandonga ameanza kutembea na jab sasa. Mandonga ameanza kutembea kama na jab. Oh! Straight punch kwa kutumia mkono wa kulia Karim Mandonga. Karim Mandonga kama ambavyo aliahidi Golola Moses, kama ambavyo aliahidi Golola Moses, alisema Karim nitakutandika na utalia mama, lakini hatujasikia hivyo. Lakini Karim Mandonga amelamba canvas na referee kamaliza pambano, lakini yeye mwenyewe ni kama ametoa macho hivi, aamini kile ambacho kinatokea. Mtazame Karim Mandonga, nini kimetokea? Aidan Mlimila.
Tulizungumza hapa, ilikuwa ni fight ambayo kungekuwa na uwezekano mkubwa wa kuamuliwa na sucker punch, yani ngumi ambayo haujui imetokea wapi, katua fight ikaisha. Ndicho ambacho kinatokea kwenye hii fight.
Mzuri wa leo sio mbaya sana, kwa sababu mabondia wanakuwa na matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna draw. Kwa hiyo tukio lolote linalokukuta inabidi ukubaliane nalo. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekutana na ngumi yake, nimeenda chini, nikahesabiwa, nikaambiwa raundi imekwisha. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi nimepigwa. Ndio maana nakwambia ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Yeah.
Mandonga, Ndukube hajafanya kazi kabisa.
Ndukube majukumu yake nadhani umeyaona. Majukumu ya Ndukube nadhani umeyaona. Hata yule mwenyewe lazima akatumie more strong au more vili aweze kupata uzima wa mwili. Bila hivyo hawezi kupata uzima wa mwili. From nowhere kwamba michezo ilivyo kawaida tunatabiri mchezo kumpiga bondia hata raundi ya kwanza, raundi ya pili. Ila mimi sijawahi kumwahidi bondia. Kwa hiyo kama nimeahidiwa ni bondia na siku yangu imefika, naona wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi amekaa na burudani ya Tanzania wanadhani wamepata ulimwengu wote. Na wanajua Mandonga kama amepigwa.
Wiki iliyopita ulicheza Kenya pale na wiki hii umecheza hapa Mwanza. Ndio sababu pengine?
From nowhere Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sio kucheza wapi ikaonekana sababu kubwa. Sio sababu. Mechi ujiandae miezi 10. Ukienda ulingoni ukipigwa umepigwa ujue. Nimekwenda Kenya, nimerudi Tanzania na Mungu amenisaidia, fight zote nimewajibika nazo. Kwa hiyo bondia amebahatika kupiga, usitafute vigezo vya uongo. Kubali Mandonga mtu kazi mtu wa kazi. Ndio maana sasa ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga kama nimekupiga. Kazi yangu ngumi. Kazi yangu ngumi. Nilikuwa napiga debe. Sasa hivi napewa kazi kwenye ngumi. Kwa hiyo ninapopata kazi kwenye ngumi, bwana, kila siku ya Mungu nakula vizuri, nalala vizuri, napigana kila siku ya Mungu bila matatizo yoyote. Mandonga mtu kazi wanajua muhuri wa jamhuri, yani kitambulisho, kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kitambulisho cha taifa la Tanzania.
Wewe ni bingwa wa Tanzania.
Bingwa wa Tanzania. Mandonga, ngumi gani sasa hivi unakuja nayo?
Ngumi yangu sasa hivi nakuja nayo, nakuja na ngumi mpya ambayo inatokea Zanzibar, inaitwa Kizimkazi Blue. Yaani Kizimkazi Blue ndio hii inatoka ngumi zawadi kwa mamangu, Mama Samia. Zawadi hii ndio nitaipeleka moja kwa moja Kizimkazi Blue mwezi wa 8 tarehe 27 baada ya kumaliza kuitangaza pambano la leo.
Mandonga bingwa wa Tanzania.
Bondia wa Zanzibar unamwambia nini?
Mimi kawaida yangu nachoambia wanataka wanapigwa, hawataki wanapigwa. Kwa sababu kama huyu mama mkubwa Golole, huyu mama mkubwa Golole kaja kama ni mganga kienyeji tu.
Sasa hivi nitapigana mpaka na majini, kwa sababu yeye alikuja ni mganga kienyeji. Nadhani umeona mwenyewe Lubega Migolole imehangaikiwa. Kwa hiyo itafikia wakati bondia yoyote anayokuja mbele kwa Mandonga, aje Kibwengo, aje mchawi, aje mganga, Mandonga anakifuta tu.
Vipi Mwakinyo, vipi Mwakinyo?
Mwakinyo ni nani huyo?
Si bondia Tanzania?
Tanzania hapa hatuna bondia. Mabondia nawajua hapa Selemani Kidunda, namjua hapa Ismail Galatano, namjua hapa Gona Bucha, namjua hapa Twa Kiduku, na nawajua wengi hapa. Mpaka ndugu zangu na Joseph Chapeni nawajua, lakini huyo unamtajia hapana, simfahamu. Hapana, simjui. Hii nasikia jina limetajwa.
Wewe unaambia nini mashabiki zako wote wanaokufuatilia?
Ya mashabiki wa Mandonga Mtukazi wasikate tamaa, wasirudi nyuma, waendelee kunipa support. Mandonga Mtukazi, mtu wa kazi, niendelee kupambana kwa juhudi zote. Napigana kwa sababu ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wote, yani Mungu awabariki, Mungu awaongezee nguvu. Mandonga Mtukazi, slogan yangu ile ile, nikikupiga kama nimekupiga, nikikupiga umenipiga tu. Yani mimi Mtukazi ni mwamba, na ngumi ya leo wamesikia wenyewe ndukube.
Raundi ya tatu ataona baba yuko vipi, lakini mimi nasema Mandonga ninamtaka tena. Mandonga namteka hii mwaka bado kufika nitaka Mandonga tena, nienda kurudisha kufanya mazoezi ye usune nzuri, lakini niliambia Mandonga baba mdogo ndio mimi baba mkubwa. Sasa Mungu mwema sana, ninasata sana Azam TV kuweka pesa kwa ile mchezo, kuweka era kwa boxing. Tunaomba endeleze tena, tuongeze na pesa. Sasa hii mama ndogo mnataka mumupe pesa sana, hiyo ngumi sio mchezo, tunakupa hela. Sasa ninataka kupigana na yeye mkanda. Iko na mkanda yake huyo, kama uko kwa mkanda atakuwa kali. Sasa ninamtaka twende mkanda kwanza.
Golola, amekupa changamoto gani Mandonga leo?
Mandonga alicheza, lakini niliwaambia watu raundi ya moja ya kusoma Mandonga, ya kumi tutacheza tushikane, tucheze raundi ya tatu tuone nani ndiyo baba nani ndiyo mama, lakini tunataka tuone tena, bado kazi, bado kazi, Bado.
Bado unamhitaji tena?
Ya mimi nimwambia Peres yake. Unaona makosa ya Mandonga ilikuwa hivi. Amegeuza kwa jabu yake. Alikuwa na jawabu yake ile inapiga kona kona kwa kwenye tuliwa kwa uzito, anageuza, anasema right yake ndanda. Sijui mimi nilikwambia leo atasema matako yake ya sifuri.